Who is going to pray for the food? And I also want to know where the food is.
Na nĩ tũkwenda tũmenye irio ciĩkũ.
I am being told the food is coming back here.
Irio cikũrehwo haha.
When you are doing the other business here, the food will be arranged here.
Na atĩ ihinda tũrĩ harĩa irio cikũrehwo haha.
So we are coming back to have our food here.
Koguo twarĩkia.
Family wanted anything for that matter, I would say they can take a
Yeah? Nĩkĩ gĩathira? Eh. Au. Ũgũkora ĩirwo.
Nani ingine unaguza wapi kwa nyuma? Ama zina
Ah, hii iko live.
Tunapoteremsha jeneza hili na mwili wa dada yetu aliyetuacha, nayo imani, hata kama tutazikwa tutafufuka. Na hivyo tunashukuru tukikuomba utusaidie kuwa na tumaini na kwamba waliolala wataamka tena na watakulaki mawinguni, Wataishi pamoja na wewe.
Take it.
Haya yote kwa jina la Yesu tunaomba. Ningependa kuomba turuhusu mwili huu uweze kuteremka polepole, jeneza literemke polepole, kwa sababu na tukiangalia hizi mbao ziweze kuteremka mahali hapa kwa sababu ya zile baraka.
Tuendelee na wimbo, tuendelee na wimbo. Tuendelee kuimba.
Bwana asifiwe. Namba nyingine ADM 445 B. Ndio tusaidia kufungua njia ya magari. ADM 445.
Lakini Bwana anaifanya kuwa rahisi, anatufariji vile anavyotufariji, vile anavyotutia moyo. Dada yetu Edith Catherine Wambugu, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe nguvu. Patie mchanga tu, patie mchanga. Dada yetu Terry ameenda.
Yule mother hata nilikuwa namuona FB.
Mungu akufariji sana dada wa Karen, Mungu akufariji, Mungu akufariji.
Ule mwenye farm.
Sio rahisi, lakini Bwana yunawe, atakutia moyo na atakufariji.
Tafadhali, kuna gari ambayo imesimama njiani na askofu angependa kutoka, KAJ 007K, na wale.
Utaruta nguo
Kwa sababu ya jeneza ili tusije tukakaa hapa alafu iwe na changamoto. Kwa hivyo ninaomba Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru wewe ndiye uliye kuwepo kaburini, ukafa na ukafufuka. Tunapoteremsha jeneza hili na mwili wa dada yetu aliyetuacha, nayo imani hata kama tutazikwa tutafufuka. Kwa hivyo tunakushukuru, tukikuomba utusaidie kuwa na tumaini na kwamba waliolala wataamka tena na watakulaki mawinguni wakaishi pamoja na wewe. Haya yote kwa jina la Yesu tunaomba. Ninataka kuomba turuhusu mwili huu uweze kuteremka polepole, jeneza literemke polepole, kwa sababu na tukiangalia hizi mbao ziweze kuteremka mahali hapa kwa sababu ya vile baraka.
Jehova Mwathani kumokia ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra no.
Mona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao.
Kugira ngo bareke umutima. Ibizaza Yadusanze twigaragura ifata
Ĩni twerire Ngai mbara yũanĩrĩrwo wameo aurĩrĩ nyambe ndĩkoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa mona ũgociro
iratweza iratubabarira idusenya urubyiruko.
mona ũgociro gũcokerera
Nayajua yangu malengo
ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao.
siyo mabaya ayelele
Jehova nĩwe riumagarĩro ona ihũndũkĩro nĩwe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ kumona ũgociro ĩniĩ kumona ũgociro gũcokerera ciaku cimagara ũtambũrũkĩtie moko
tumaini. Mwambie waje waone aiwe
Haya, tuwe na mtu atuongoza hivyo tuendelee.
ntidushaka kugira ubwiza,
Twĩrire Ngai mbara ya
dukeneye icubahiro.
yũanĩrĩrwo ameo aurĩrĩ nyambe ndĩkoranĩrie
Ndabona agende abishakishe kora ibyiza ubudacogora
kumona ũgociro ababa kumona ũgociro gũcokerera
ntunyiyite ku maso y'abandi ayeyeyeye kuko ngabo niwe mukunda yego ahubwo yite ku izina mwita aye ko n'Imana yamuremye.
imagara ũtambũrũkĩtie nĩkwenda Ngai ũmenya nĩngenaga nĩũnjĩkaga we ũkanyenda
Ninayajua, nayajua yangu malengo.
Haya, naomba watu ambao wanaweka spika huko tunaongea na nyimbo, tafadhali wacha kuweka nyimbo wakati tuko na ibada ingine hapa. Kuna watu huwa wanakataa kutembea na roho na majira. Ningetaka tuweze kuchukua nafasi hii kwa sababu tumefika mahali pa kurudisha mwili katika mahali ulitoka, na kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kupatia nafasi hii. Naomba Mungu aliye karibu na waliovunjika moyo awe pamoja na jamii yote na familia yote, awasaidie katika nafasi hii. Huwa Ayubu akasema 1:21, ni Bwana alitoa na ni Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hata wakati ambapo tunaaga mpendwa wetu anayetupenda, bado tunaweza kulibariki jina la Bwana, maana ni yeye aliyetupea Terry na ni yeye pia anaweza akamchukua, kwa sababu maisha ina mwanzo kwa Mungu na bado ni Mungu huwa anayaondoa. Ningetaka kuchukua nafasi hii. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie ajapokufa ataishi. Kwa hivyo tuna imani tunapoweka mchanga mahali hapa, tuna tumaini la kuishi, kwa sababu Yesu alisema yeye ndiye ufufuo, ijapokuwa tutakufa tutafufuka. Kwa hivyo ningetaka nafasi hii kwa sababu ya wale ambao wameokoka na wamekata kauli ya kumjua Kristo, huwa sisi kama watumishi wa Mungu tunarusha mchanga kwanza kama ishara ya kusema ya kwamba tuna ushahidi na kwamba hata sisi tunaamini kifo na kufufuka kwa Wakristo kuko. Ningetaka tuweze kupatiwa mchanga na tupatie watumishi wa Mungu ambao wako hapa, kila mtu achukue mchanga ili tukimaliza tuweze kurudi nyuma kidogo. Haya, chukua tu. Gawia watumishi wa Mungu walio hapa karibu, na ukiwa uko mbali unaweza kutupa hiyo mchanga ukiwa tu mahali ulipo. Bali nikasikia, lakini roho iko mikononi mwa Mungu hii, nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa na waje wapumzike kazi zao ngumu. Ningetaka tuweze kuchukua mchanga, na kwa maana wewe ni mavumbi, nawe mavumbini utarudi. Na kwa hivyo.
Hiyo mavumbi irudi mavumbini,
Majivu irudi kwa majivu na udongo urudi kwa udongo, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ningetaka tupatie familia pia
Nayo familia iweze
kuchukua nafasi ya kurusha mchanga, na wale wachungaji hawajaweza kupata nafasi, tafadhali ya kurusha mchanga.
pata nafasi ya
Haya, tuendelee kurusha. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, nazo hujaa taabu. Kwa maana u mavumbi, nawe mavumbini utarudi. Hiyo ndio ukweli. Mungu aweze kuwapa nguvu, kwa sababu mahali tulitoka ni mavumbini, na mahali tulitoka ni kwenye udongo, na mahali tulitoka ni kwenye majivu. Ndio maana tunarudisha mwili katika mchanga. Kwa hiyo naomba jamii hii, kunaye Mungu anayefariji moyo aweze kuwafariji, na kwa hivyo ningeomba ndugu yetu Anthony, jipe nguvu na uweze kurusha mchanga ili Mungu akupatie nguvu. Naomba Roho Mtakatifu awe juu yako, akupe nguvu, amani, amani, amani na iwe juu yako. Sasa unaweza ukarusha mchanga. Najua jambo hilo ni gumu na mzito, lakini naomba Bwana akupatie na kuweza. Rusha tu mchanga. Asante sana. Ni vizuri kumzika mpendwa wako sehemu ya maombolezi ili upate kupona. Ningetaka tusaidie mama yetu Terry, tafadhali. Mungu akupe nguvu, Mungu akutie moyo, Mungu azidi kukupa amani, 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 amani. Ni vizuri kurusha mchanga. Ninajua sio rahisi kwa mama aliyepoteza mume wake, amepoteza mtoto na mtoto wake pia alipoteza mtoto. Ninajua jambo hili lina uzito mwingi, ila ninaomba Bwana aweze kuwapa faraja zake, aweze kuwatia moyo katika hali zote. Mama, Mungu akupe amani, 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 amani kwa ndugu na dada zake Terry. Amani, amani ya Bwana, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, ndugu, kaka, dada wake Terry. Bwana awafariji. Mungu mwenye faraja zote aweze kuwafariji. Mungu aweze kuwafariji. Tuletee watu wa familia, wengine wale wamebaki, waweza rusha na kijiko tu. Wale wamebaki, watu wa familia, waweza kurusha mchanga. Ni vizuri kuwa na nafasi ya kuweza kuzika
na kurudisha mchanga
mchanga mahali mchanga ilitoka.
Ninaomba tafadhali
tuweze kuwasaidia familia wale wamelemewa, ni sawa,
lakini tuwasaidie tu,
tutawangoja tu, msijali, muendelee kukuja, tutawapatia nafasi. Ni vizuri kuhakikisha tuwapea nafasi ya kurusha mchanga. Asante sana, asante sana sisters and brothers, tuwapee nafasi wote. Hii ni sehemu ya kupona. Haya, tuendelee na wimbo, tuendelee na wimbo, tuendelee kuimba.
Bwana asifiwe. Tuimbe KDM 405V. Tusaidie kufungua njia ya magari. KDM 405V.
Tuendelee kurusha mchanga. Haya, tukaze tu dada yetu. Mungu awape faraja, Mungu awape faraja, Bwana awape amani, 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 amani ya Bwana na iwe nanyi leo na hata milele. Bwana awape amani, Bwana awape amani. Strength of God. May God give you strength. Haiwezi ikawa rahisi, lakini Bwana anaifanya kuwa rahisi.
Aliyechukuliwa
Anatufariji anavyotufariji, anavyotutia moyo.
Najua
Kwa hivyo ni vizuri Nafasi hii ya kurusha mchanga. Asante sana hata kupatia watoto ya kurudisha mchanga. Bwana kuwasaidia, Bwana aweze kuwaelekeza. Asante sana, asante sana. Kila mtu apatiwe nafasi ya kurusha mchanga, kila mtu apatiwe nafasi ya kurusha mchanga. Asante sana, asante. Waendelee, jamii endelee. Mahali hapa hapajakaa kwa njia ambayo tunaweza kuharakisha, twende polepole. Amani, amani ya Bwana, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mauti haitakuwapo tena wakati ambapo Bwana atarudi. Kwa hivyo ni vizuri tunapoomboleza kuelewa ya kwamba kunaye Mungu anayejua kufariji. Asante sana kusaidia mtoto kurusha mchanga. Ni vizuri kuchukua nafasi hii. Bwana awafariji, awafariji, Bwana awafariji. Anaitwa Mungu wa faraja zote, anaitwa Mungu wa faraja zote, awafariji jamii. Tuendelee kupatia nafasi familia kurusha mchanga. Asanteni, tutaendelea kungoja mpaka wapishe mwenye kurusha mchanga. Asante sana watu wa familia. Kama kuna mama wazee wakongwe, wababa wakongwe wasioweza kushikana hapa na wanaweza kupanga hapo milima, wapewe nafasi. Asante sana dada yetu Catherine Wambugu, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe nguvu. Patie mchanga tu, patie mchanga. Dada yetu Terry ameenda. Mungu akufariji sana Madam Mungu akufariji, Mungu akufariji. Alinaye atakufariji.
Tafadhali, kuna gari ambayo imesimama njiani, askofu angependa kutoka, KAJ 007K, na wale wengine ambao gari zao zimesimama njiani, tafadhali mnaweza mkatuondolea ili askofu apate kuondoka. KAJ 007K, tafadhali.
Jipe moyo, jipe mwili, jipe moyo. Asante. Jipe moyo, jipe moyo. Asante sana, asante. Mungu awatie moyo, Mungu awatie moyo. Mungu awatie moyo.
Kwake Yesu furaha
Tuendelee kuweka mchanga.
usitafute kwake Yesu ipo.
Naomba tuweze kuacha tuimbe wimbo moja. Kuna watu wanaimba hapa, wacha tuende redio. Endelea na nyimbo hapa karibu mahali tuko. Endelea kumalizia. Na jamii, naona praise and worship, Mungu awape nguvu. Asante sana. Mungu wetu awatie moyo, Mungu awatie moyo.